Mambo vipi?
Poa.
Mko poa?
Tuko poa.
Waitwa nani?
Naitwa Martha.
Martha Mwaipaja.
Martha tu.
Martha. Kutoka wapi?
Wa kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa. Waitwa nani?
Naitwa Betty.
Betty.
Yeah.
Ndugu yake Betty Kyallo.
No.
Naitwa nani?
Rosie.
Rosie.
Yeah.
Rosie Kakinda wamjua?
Simjui.
Oh, na yeye waitwa nani?
Clara.
Clara. Ngoma, mjua Clara Ngoma?
Au simfahamu.
Oh, sijali utamjua tu. Happy New Year kwanza.
Yeah.
Tumeingia mwaka wa 2024. Ni kitu au tabia gani ambayo umepanga kuiacha kabisa, uanze upya kabisa, ukiwa ulikuwa nayo 2023 lakini sasa unaiacha kabisa unaingia 2024?
Naacha utumiaji mbaya wa hela. Mwenzako.
Nasema wewe spend sana.
Huu mwaka huu. Huu mwaka yani sitaki kuchezea pesa kabisa. Kwanza mwenyewe ninapanga kununua gari huu mwaka.
Kununua gari.
Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie.
Labda kwa siku pengine ule upate pesa fresh ile, ukipata pesa fresh kwa siku ukisema una spend ile pesa juu sana, una spend kama pesa ngapi?
Siku ni kama nina pesa. Mimi hata 20.
Sema 20 wabwaga.
20 na boka ni 20 yenyewe shilingi ngapi?
Au sio? Kitu gani cha thamani ambacho unajivunia sasa umewahi kukinunua au kukitumia, labda pengine cha thamani kabisa kwa nyumba yako yenyewe?
Cha thamani huu mwaka.
Maisha yako yote kitu gani cha thamani umewahi kumiliki?
Pombe.
Usharibu.
Asema mvinyo sana umenunua hela.
Wenzako nani?
Mpaka kitumbo kinteremka.
Tumbo wenyewe swali lasema yote.
Bada nakubali. Na
Nani kama maji.
Tabia gani hiyo? Tabia gani hiyo ambayo umevuki nayo?
Tabia yenye na nimeacha ama yenye
Tabia yenye unaacha kabisa unaingia 2024.
Mimi pia mimi nilikuwa nikinywa kidogo lakini nimeonelea ninapumua. Yeah.
Okay, sawa. Na wewe dada?
Mimi kitu kikubwa cha thamani basi ni kusengenya.
Asema sengenye sasa unaachana nayo.
Sengenywa na naacha.
Yaani kama dawa.
Kama dawa kama kawa.
Ndio mwenzako kwamba jificha ficha, tabia gani unaacha kabisa 2023? Unaingia 2024.
Mimi sio ni cha kuacha.
Chazidi tu bora tu tuzidishe.
Bora tu tuzidishe kama alivyosema mwenzangu.
Au sio? Kwa hivyo tabia wewe unaendeleza.
Mimi naona tu heri tu tuendelee tu.
Safi sana.
Zikija zinatumika kama kawaida tu.
Au sio? Asanteni sana. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Marion.
Marion Shako, Marion Yopi?
Mariones.
Mariones kutoka wapi?
Kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa. Mombasa mtaa gani? Mombasa mkubwa.
Mombasa Mtwapa.
Au sio? Watu Mtwapa. Hai, mambo?
Hi. Naitwa Joan.
Joel kutoka Kutoka Mtwapa.
Mtwapa.
Safi sana. Happy New Year.
Happy New Year.
Okay, tumeingia 2024. Ni tabia gani ulikuwa nayo 2023 lakini unaenda 2024 unaachana nayo kabisa, au ni tabia gani unasema pengine mimi siachi tabia, mimi nasonga nayo 2024?
Watu wa watu ni watamu sana. Acha.
Eti watu
Mtu wa mtu ni mtamu, siwezi acha. Hiyo ni tabia nabeba bado.
Bado unaenda. So sasa hii hakuna eti oh nini nini na ukishikwa.
Ni wako, ni wako ukiwa na yeye.
Unajua za mwizi
Ukitoka naye
Akitoka ni wetu.
Pia una support hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo 2024 wewe wasema wa mtu pia mimi ni wangu.
Ni wangu. Kaa ni wake amweke kwa nyumba, asitoke nje ya chumbani.
Huyo wa mtu ndio ako na utamu.
Wao wenyewe wako na?
Wa mtu ndio ako na utamu zaidi.
Hawa watu wa watu umepita nao kama wangapi?
Wengi.
Wewe umepita nao kama wangapi? Pia watu wa watu.
Wengi hatuhesabu.
Hatuhesabu.
Niko na kaa wanne hivi wenye bado tuko, miaka zimesonga lakini bado hadi sasa ni kaa ni ndoa.
2024 body count yako ilikuwa ngapi? 2023, 20 samahani, 2023 body count yako ilikuwa ngapi?
Mi naendanga tu rematch. Sasa wanga sijui hapo kwa body count sijui.
Hujui. Na wewe?
Zero.
Zero body count 2023 ndio unasema unaenda na watu.
This year nimeamua kwenda na watu.
Oh, this year. Hiyo tabia.
Yeah.
Okay, what's up? How are you?
Hi, all fine with me, yes, thanks.
Happy New Year.
Happy New Year too.
Okay, what's your name?
My name is Len.
From which country?
Belgium.
Belgium, you're from Belgium.
Yes, small country, Belgium.
Okay, I know a player from Belgium. He's called Eden Hazard.
Yeah, Hazard, yeah. Yeah, huh.
Okay, I used to play in Chelsea.
Everybody know him.
Okay. All right, but there's a question that I want to ask you.
Which that habit that you had it in 2023, but you're not going to cross it with it in 2024. You are going to leave it in 23 and you are going to start a new life, a new habit. Yeah. Which that habit?
Okay. Oh, it's a difficult one, but maybe I need to be more careful to fall in love and don't choose like that. I just want to find the right one this year.
Okay. So like in previous years, you used to, or in 23 you used to hang with girls, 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 with ladies, but now you are going to chill with.
So, yeah. Yeah, not that I had too many girls, but it's just I want to write the right one. I want to find the right one. Yeah.
Like, which are the qualities that you might get a Kenyan? Which are the qualities that you have kept in yourself that you are the quality of a girl that you're looking for?
Oh, I am looking for a good girl where I can make the nice kids with. She need to have some ambitions, adventurous. She need to like to be in the nature. Yeah, that's it a little bit.
Yeah. What if you get a Kenyan girl? Are you going to move in with her?
Oh, maybe yes.
Okay.
I like to.
I would like to.
I like to live a little bit here and a little bit in Belgium. Maybe we can do it together.